Raila, sahi wewe ni msichana mrembo bikira, hata mtu hajaonja. Ringa, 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 usiwe na haraka, tuliza boli mpaka 2026.
Si haki tukienda na hivyo itakuwa makabila mengine yanahukumiwa.
Order, order.
Kwa nini mbona mmemwacha hiyo?
Wewe tulia wewe baba. Joseph Were, Rais wa Bunge la Changamwe, aje kwa mada ya kwanza.
Yeah.
Mada ya kwanza, watu walisherekea Raila aliposhindwa AU. Nataka kusema ya kwamba watu waliposherekea walikuwa wanatamani Raila arudi Kenya, manake wanaumia. Hawakutaka Raila aende nje na hapa Kenya kunaungua. So kusherekea kwao kama mimi si kusherekea kwa ubaya. Natamani Raila arudi hapa, tushirikiane kunyosha nchi yetu. Uhuru Kenyatta pia tutamtaja kwa mbali, alichangia katika kampeni ya Raila asipate kiti hii, na Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu nchi hii mpaka mwisho. Makatu, you are unofficial. You either resign or you shut up. Uhuru Kenyatta siku ya kura aliiba bilioni 12. Siku ya kura aliiba bilioni 12. Uhuru Kenyatta, Nairobi Super Highway, Nairobi ile expressway ilijengwa na jamaa yake. Katika kila shilingi 100 inayolipwa hiyo expressway, Uhuru Kenyatta anapata asilimia 50, jamaa yake. So mimi namuomba Uhuru Kenyatta akae kando na siasa ya Kenya, awache kutatiza akili ya watu hapa. Aliwacha deni ya trilioni 9 na hakuna kitu anaonyesha kwamba alifanya hapa nchini. Yote ilikuwa ni porojo, ni kula pombe tu na bangi. Na kuja kwa mada ya Raila kutamaniwa na Gachagua na Kalonzo.
Mr. Contributor, masuala ya bangi hiyo withdraw, manake mimi sina ushahidi.
I have withdrawn, lakini ukiwa na macho nyekundu wewe unavuta bangi.
Mr. President,
I have withdrawn.
hiyo ya macho mekundu.
I have withdrawn. Sasa nasema kwamba Raila, sahi wewe ni msichana mrembo bikira, hata mtu hajaonja. Ringa, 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 usiwe na haraka, tuliza boli mpaka 2026. Ikifika 2026 anza kufungua macho, halafu simama kama rais wa Kenya. Hii ni nafasi yako ya mwisho. Risasi imebaki moja. Kule Amerika, rais aliyechaguliwa Trump ana miaka almost 80. Na Wakenya sasa kila nikipita mitaani wanalia Raila, wanasema Raila sasa ndio umeiva. Ile shida tumeona, hatuwezi kosa kupa kura tena. Na iwapo utashindwa Raila, usijali, tutarusha mawe one week, tutaingia ndani ya serikali. Kwa hivyo haya ni mambo madogo, sisi tuko tayari, tutaingia ndani ya serikali. So nakuomba Raila, usiunge Ruto mkono. Ruto has failed, terribly failed. And even if you add him 30 more years, he'll do nothing, nothing, absolutely nothing. So I want to beg you, Honorable Raila, we are behind you. Ruto hana kura tena, Hustler wamekwenda, boda boda wamekwenda, milioni 5 ya Mount Kenya imekwenda, spika wetu alikuwa na Ruto amekwenda, huyu Shake ndiye amebaki, na hata Ruto anashangaa huyu bado anamsupport kwa nini? Ruto mwenyewe anashangaa bado nasapotiwa na watu hapa Kenya. Shenzi. Asanteni sana.